Sana cha kwanza ambacho nataka niongee kuhusiana na Mr. Trouser. Mimi niko katika top management kabisa ya Mr. Trouser, na lengo na dhumuni ya kufanya hii yote ni kuambia watu wa Tabata na Dar es Salaam nzima kwamba tumefungua duka letu jipya, na ni duka ambalo kila mmoja anaruhusiwa kuja kwa sababu ya kupendeza kwa vijana pamoja na wazee na watoto. Lakini pia tuna VGM team ambao ni wasanii wetu, watakuja kujitambulisha wenyewe hapo. Lengo na dhumuni nadhani lilikuwa ni hilo. Kwa tunafungua duka kuambia watu wa Tabata na kuambia watu wetu kwamba sasa hivi tuko official kabisa, tayari duka liko tayari. Yeah.
Unasimama kama nani kwenye management?
Mimi niko katika management ya duka. Umenielewa? Mimi ndo manager mwenyewe yani.
Kama creative designer, kama nani?
Mimi ni kama creative designer. Yeah, sure.
Okay, pengine labda mtu anaweza kama ameona Shifta yuko hapa na by the way ni actor mkubwa.
Yeah.
Anaweza kahisi labda ni ambassador kupitia Mr. Trouser.
No, mimi sio ambassador. Mimi sio ambassador. Mimi ni miongoni mwa team katika team ya Mr. Trouser, na ni mtu ambaye tulikaa chini kuanza kulitengeneza hili wazo na mpaka wazo limeenda kuwa na sasa hivi linaonekana kuwa limeshazalishwa. Ni mtu ambaye tulianza from the scratch. Umenielewa? Siwezi kuwa ambassador katika kitu ambacho nimekidesign mimi mwenyewe. Yeah.
Kuna waigizaji wakubwa sana. Maybe kwa nini wamemwamini Shifta kupitia Mr. Trouser?
Kwa sababu Shifta ana akili, Shifta ni mtu ambaye anafikiria positive sana, ni mtu ambaye anaona katika kinachowezekana. Unajua nje ya kila kitu ukishakuwa na akili kubwa unaweza kufanya kitu chochote kile. Yeah, sure.
Okay, labda mtu anaweza kaona Mr. Trouser ni duka. Kuna utofauti gani kati ya maduka mengine labda ya Mr. Trouser?
Hapa ni kwa Wanyamwezi. Yaani ukitaka kupendeza lazima uje kwa Mr. Trouser kwa Tabata. Location ni Tabata Bima hapa, umenielewa? Kwa sababu mimi naamini kila mtu ana duka lake. Ukienda, mimi nikienda kwa mtu fulani bwana lazima nitapendeza sana. Kwa hiyo mtu anayetaka kupendeza sana lazima aje kwa Mr. Trouser. Na bei zake, yani nguo bei zake ziko yani zinawezekana kwa kifupi, kwa Kiswahili rahisi naweza kusema hivi. Kwa hiyo why Mr. Trouser ni kwa sababu tumechagua ili tuweze kupendeza. Hiyo ndio slogan yetu. Yeah.
Sawa, tukija kwenye upande wa jina la duka lenyewe, ukisikia mtu anasema labda Mr.
Yeah.
Suit, anaamini pale pana suti tu pale.
Yeah. Yeah.
Mr. Trouser, trouser inasimama kama suruali, hata kwenye logo pia ukiangalia kuna suruali.
Yeah.
So mtu anaweza akadefine kwamba kwa Mr. Trouser kuna suruali peke yake. Hii tunaiwekaje?
Mimi naamini ili upendeze lazima ujistiri, umenielewa? Hii ndio ilianzia wazo letu hapo. Na kujistiri ni kuanzia hapa kiunoni kushuka chini, umenielewa? Hata kwa Waislamu iko hivyo, kiziba kitovu. Kwa hiyo hili wazo lilikuja tu, sisi tulikuwa tunatania na wewe Mr. Oh, wewe mzee wa trouser. Yaani kwamba ukivaa, tunaamini ukivaa katikati ndio umependeza kuliko kuvaa chini. Kwa hiyo lengo lilianzia hapo. Inaaminika ili umatch na uswitch lazima katikati pawe panaeleweka kwa mawazo yetu sisi. Kwa tukaona kwani tusijiite Mr. Trouser kuliko kujiita sijui the champion, sijui the nini the nini the nini. Mr. Trouser liko unique na kila mtu anaweza akalicatch haraka sana, na ni jina ambalo jipya ikienda sokoni linaweza likashambuliwa na kuchukulika kwa wepesi mkubwa sana. Yeah.
Okay. Tumeona mara nyingi, nataka kuzungumzia kwa ujumla, wasanii ndo wa Bongo Flava wamekuwa wakipewa sana uambassador wa makampuni tofauti tofauti, lakini sio wasanii wa Bongo Movie.
Yeah. Yeah.
Nini hasa ambacho kinakuwa kwenu mpaka watu hawaamini labda kwenye kuwapa makampuni yao na nyinyi mkawa mnawatangaza kama ambavyo ipo kwenye Bongo Flava?
Unajua maambasada wengi sana sio tu wasanii wa muziki. Watu wengi wanaamini kwamba maambasada ni wasanii wa muziki tu. Mjini kumekuwa kuna wimbi kubwa sana ambalo sio watu wanapewa ambassador ambao sio maambasada. Ili sifa ya ambassador ya kwanza ni kutangaza bidhaa ambayo unakwenda kuwa ambassador nayo, umenielewa? Lakini wengi wanapata uambassador hawaendi kuitangaza ile bidhaa, haifiki sokoni. Ni kwa sababu tu ametrend Instagram, ameenda wapi wapi kapewa uambassador. Uambassador uangaliwi hivyo. Ki professional uambassador ni taaluma pekee ambayo inategemea mtu kuweza kuifikisha bidhaa katika soko lililolengwa au lililohusika kukamatiwa, si ndio? Kwa hiyo kwa upande wa Bongo Movies, maambassadors wako wengi. Mbona kuna makampuni mengi yamechukua watu kwenye filamu na wao wamekuwa ni maambassador wa makampuni ya mabati, makampuni ya simenti, makampuni tofauti tofauti. Ni vile tu ujue wasanii wa muziki na filamu ni watu wawili tofauti. Wasanii wa filamu ni watu wa low key, yani sio watu wa ile wa kelele nyingi yani. Sisi tukutane location, tufanye kitu kizuri kiende. Wasanii wa muziki ni kelele yani, mimi lele atataka yeah.
Okay, utofauti wa Mr. Project, I mean Mr. Trouser na VGM ni upi?
VGM ni kampuni ya muziki, yani ni kampuni ya muziki. Umenielewa? Ni kampuni ambayo sisi tunawasimamia VGM, umenielewa? Nadhani hapa hata hapa niko nao, watakuja wao wenyewe kuweza kujitambulisha kwa majina vizuri na kuambia Watanzania wasubiri kitu gani kutoka kwao. Kwa sababu hata hivyo wameandaa EP kali sana ambayo soon itakuwa katika masikio ya Watanzania wote. Kiukweli katika kile ambacho kinaaminika, mimi naamini katika kumsaidia mtu, sababu naamini uwezo wangu niliokuwa nao siku nitakufa na hautakuwepo tena. Kwa hiyo kwa nini nilichokuwa nacho nisitoe? Nisimwambie bwana wewe kuna connection hapa tufanye hivi na hivi na hivi. Na ninashawishi kijana mwenzangu akinifuata akaniambia Shifta, mimi nina wazo natamani liweze kufika. Mimi kama na mtu kama sina pesa nakwambia sikiliza, tuchore mchoro, tufanye hivi na hivi na uwe na utayari na hicho kitu ambacho nataka kukifanya. Sijui umenielewa?
Yeah.
Tumeona makundi mengi sana ambayo yamekuwa yakitokea kwenye Bongo Flava na yamekuwa hawafiki labda malengo.
Yeah. Yeah.
Nyie mmejipangaje labda ili hawa VGM wafikie malengo yao?
Yaani sisi mipango yetu imekaa kisomi, kwa kifupi naweza kusema hivi. Unajua kuna watu huwa wanakurupuka. Mtu anaanza tu from leo na kundi langu na wasanii wangu naenda kuwatambulisha, umenielewa? Baada ya siku mbili tatu zile hela zikiisha, tayari unajua hakuna sanaa bila pesa eh.
Yeah.
Watu wengi wanajaribu, lakini sisi tuna mzigo. Mzigo upo wa kutosha. Umenielewa? Wasanii lazima waende wapige chupa kali. Yaani msanii ili uende hamna uchafu. Watu hawataki uchafu. Yaani mtu anayeamini kuona kizuri, ukiangalia tu hivi unajua hii jeans kali, unajua huu muziki ni mzuri, umenielewa? Kwa hiyo sisi kwa upande wetu tumejipanga, mzigo upo, uwezo upo, vijana wana uwezo mkubwa sana na lazima twende sokoni. Yaani lazima soko litingishike. Mimi kwa upande kwa mimi niliyosikia hiyo EP, sikufichi. Yani sijui labda kutakuwa kuna kitu gani ambacho kinaweza kitakukwamisha.
Okay, hao ni wasanii mmoja mmoja au ama ni kundi?
Ni msanii mmoja mmoja, au ni msanii mmoja mmoja, unajua ni msanii mmoja mmoja na kila mtu ni solo artist, anajitegemea na anaimba.
Kwa hiyo kila mtu ana EP yake, sio?
EP yote ni EP moja, wote wameimba kwa pamoja, umenielewa? Yaani humo kuna mtu kaimba hii nyimbo kaimba peke yake, umenielewa? Lakini ni VGM. Ukizungumzia VGM ni muunganiko wa watu fulani, umenielewa? Inategemea hao watu wakaimba nyimbo pamoja au hiyo wakatambulisha nyimbo ambazo wameimba pamoja. Yeah.
Okay, sawa. Brother, njoo na wewe tupige story kidogo.
Ngoja nimalizane naye. Shifta, nataka uzungumze la mwisho kuhusiana na hiki ambacho kimekuwa kikiendelea mtandaoni siku za hivi karibuni. Naamini comedy pia inahusisha uigizaji baina ya Rayvanny pamoja na Joel Master. Kwako kama kaka, hebu zungumza, ni sawa kuwepo na KWARU kama hizi, kila mmoja anavimba kuhusiana na upande wake?
Mimi kwa upande wangu ninaaminigi kwenye ushirikiano ili kufikisha kitu ambacho mko nacho kufikisha mbali. Lakini kwa Watanzania wenye akili ndogo sana huwa wanaaminigi kwenye kutengeneza mabifu ni sehemu ya kuwafikisha wao mbali. Umenielewa? Kwa upande wangu mimi Rayvanny ni mdogo wangu, umenielewa? Joel Master ni mdogo wangu, umeshanielewa? By the way, mimi sioni kama kuna sababu ya wao kuweza kuwa na mabifu ya aina yoyote ile. Kwa sababu kama una talanta itaonekana, kelele za nini? Kusema sijui ukifanya hivi huyu kamwambia kavaa dela, sijui kafanya nini na nini, haisaidii kitu chochote. Umenielewa? Wewe onesha uwezo wako uliokuwa nao na huyu aoneshe uwezo wake uliokuwa nao. Tukutane sokoni. Unajua bidhaa nzuri haipigi kelele, yenyewe inaenda automatic. Umenielewa? Mimi naweza kusema sasa hivi mimi ni msanii bora kuliko wasanii wote Tanzania. Watu wakakataa, wakasema yule naye anajipigia kelele, lakini kiukweli kwenye filamu sikufichi bro, katika vijana wenye rika langu hakuna msanii ambaye anaweza kusogelea moto wangu. Umenielewa? Hiyo inajulikana na iko wazi. Na ndio maana hata nikikutana nao on set wanajificha. Uwezo wangu, unajua kuna ile hali ya kwamba zamani mimi nilikuwa nakukazia ili mradi usiende. Lakini tutakapokutana unafunga mdomo, da huyu jamaa kaja, sijui itakuwaje, usempenda kaja, ndio hii sasa nayokuambia. Yeah, sure.
Okay, sawa.
Tupige story na
Tupige story na bro hapo.
Piga story na bro.
Sikia shifta kama shift.
Karibu hapo, njoo hapa katika. Njoo tukushift hapa.
Mzee anakuaje? Nataka kusikia kutoka kwako, unaitwa nani na kitu gani ambacho maybe umeleta kupitia GVM?
Mimi naitwa Gesha One. Niko na mwanangu hapa anaitwa Emrich. Leo tuna kitu naweza kusema, kwanza nishukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ni siku special kwetu. Tumekuwa tukisubiri muda mrefu. Leo tumeleta EP ambayo tunatambulisha. EP leo inabeba nyimbo 6, lakini niseme official ni 5.
Kuna kipindi kilikuwa kimetokea, lakini mimi nilisepa, nilienda Dodoma. Ina maana kama Mario mimi nilikuwa namsimamia. Kama kuna video moja unajua inaitwa Ifunanya. Mimi nilimsimamia nguo zote alivaa kwangu na akataka niwe official designer wa kwake ambaye namvalisha, umeona? Lakini kutokana na mambo hapa katikati corona na nini, by the way, yani soon as possible naweza nikamvalisha hata kina Moni wa Central Zone,